Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Ni kweli kabisa serikali imeingia makubaliano na benki NMB kupitia viongozi wetu wa makao makuu wa kutoa mikopo hii ya shilingi bilioni 18.5 ambayo itatolewa kwa wamachinga wote nchi nzima. Sasa ni shime sisi wamachinga kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge wetu na viongozi wengine wote wa serikali kwa namna walivyoweza kushughulikia na kutafuta fedha hizi kwa ajili ya wamachinga wadogo wadogo kutoka chini. Makofi kwao.
Piga makofi.
Ni kweli kabisa fedha zimetolewa kwa ajili ya wamachinga, lakini ni wale watakaokuwa na vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu ninayozungumza haya, fedha hizi tumeelekezwa na serikali kwamba lazima ziende zikazunguke na sio ziishie kwa mtu mmoja. Na tunaposema kuzunguka ni kwamba unakopa na kurejesha. Hakuna njia nyingine rahisi inaweza kuisema zaidi ya hiyo, ni kukopa na kurejesha, kwa sababu lazima ziende kufanya kazi na ziwafikie wengine na wengine. Kwa hiyo tumepewa bilioni 18.5 kama chambo, sehemu ya kuanzia. Zikifanya vizuri, na uhakika serikali haitasita kutuongezea zaidi. Tukifanya vibaya, nina uhakika hatutapewa tena. Hizi zitatolewa kwa riba ya 7%, ndiyo riba nafuu kuliko riba ya mikopo mingine yoyote Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Lakini na mikopo hii itaanzia kuanzia kima cha chini shilingi 100,000 mpaka milioni 4. Dhamana yake machinga kwanza kabisa lazima awe kwenye umoja wao, lakini la pili tunasema lazima awe na biashara yake kama machinga, kwa sababu tunachokopesha ni biashara, hatukopeshi mtu. Sisi kama benki tunaangalia uso wa biashara kama wakina mama kule na biashara zao. Tumesema hapata kuwa na dhamana ya nyumba, lakini chama chako, umoja wenu wa shirikisho Shiuma ndio unaobeba dhamana kuu ya kuwasimamia.
Shiuma.
Wao watapitisha maombi yenu, yatakwenda serikalini, yatachakatwa, yataletwa kwetu. Hatutaweka dhamana ya nyumba ya mtu yoyote yule. Lakini jambo la pili nisisahau, kwa maana ya kwamba tutawafungulia akaunti zinaitwa NMB Pesa account ambazo zinafunguliwa kwa shilingi 1000 tu. Huhitaji kuwa na kitu kingine zaidi ya NIDA namba. Kwa hiyo tutakubaliana na viongozi wetu, tutakuja kuwafungulia huko huko sokoni, wala huhitaji kwenda mahali pengine popote.